Huko hakuna manabii kwa sababu manabii wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukidai we ni nabii, maana yake aliyekuja nayo mtume ni ya uongo, hajakamilisha dini.
Ndio.
Na sisi dini ilishakamilika kwa mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
bwana na alishasema kwamba dini imekamilika. Sisi hatuhitaji tena na manabii. Tunachosubiri sasa ni kiyama. Tunachosubiri sasa ni kiyama. Hao wanaosema ni manabii wao waendelee tu kusema wao ni manabii. Bwana manake Yesu alikuwa nabii na wao tutegemee kwamba iko siku watakuja kufa misalabani kwa ajili ya kuwakomboa hao wanaosema wao ni manabii. Naam.
Kwa hiyo tuendelee kuwaita manabii.
Waendelee wao, sio sisi. Sisi nabii wetu wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kama wao wataendelea kuwaita manabii, hiyo sasa siwezi kuwaingia kwa sababu nchi hii ina uhuru wa kuabudu. Na ndio maana serikali haijawapiga marufuku, kwa sababu ukisema wapige marufuku wasijiite nabii, manake unaingilia uhuru wa kuabudu. Yesu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza yamkini hata waliokuwa wateule. Mathayo 24:24. Sasa serikali haiwezi kuwapiga marufuku, wala Waislamu hawezi kuwapiga wale marufuku, kwa sababu kuna uhuru wa kuabudu. Katiba ya nchi ibara ya 19 A B C inawapa fursa wao wajiite manabii wa Kristo wote duniani. Wanafuata taratibu mpaka Muislamu achinje ndio wao wale.
Kwa hiyo nchi zote duniani.
Nchi yote. Na ukionekana umechinja wewe sio Muislamu, basi unapelekwa mahakamani ukatoe jibu kwa nini umechinja. Aya ya kuchinja utaulizwa mahakamani, aya ya kuchinja umepata wapi? Wakati kwenye Biblia hakuna. Kwenye Biblia hakuna aya ya kuchinja.
Hivi ni mchungaji gani au askofu gani wa dini ya Kikristo ambaye kidogo wewe unaweza kukaa ukamsikiliza, kidogo anakuingia?
Hakuna yoyote. Hamna hata mmoja.
Kuna watu wanakuambia kwamba kuna mtu anaitwa Ananja, mnamuelewa sana wazee wa kanisa.
Hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote.
Kweli?
Hamna, hamna, hamna.
IPM unasikia unamuelewa sana.
IPM mimi simuelewi kabisa, kwa sababu IPM anasoma alhamdu kanisani. Mimi simuelewi IPM, Mkristo au Muislamu. Make mpaka Wakristo wenyewe anashangaa, huyo IPM mbona anasoma alhamdu huku? Yani mimi sijamuelewa IPM kabisa.
Allahu akbar.
Yani IPM anatufanyia 2 in 1. IPM anatufanyia 2 in 1.
Yaani anatangaza Uislamu kanisani.
Yani IPM, mimi sijui kama anatangaza, ila anatufanyia 2 in 1. Anasoma Al-Fatiha, anawafundisha dua ya kwenda chooni IPM. Unaona bwana, anawafundisha watu sijui kuoa wake wanne. IPM anasema yeye alikuwa Muislamu. Kuna clip yake moja, video yake anasema mimi nishakorofishana na rafiki yangu Muislamu, baada ya kuja huku basi hata simu anipigii. Unaona bwana Kwa hiyo mimi nashindwa kumuelewa. Wakristo wengine vile vile IPM hawamuelewi.
Kweli?
Hawamuelewi. Wanasema mchungaji gani anasoma surati Al-Fatiha kanisani? Mchungaji gani anasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka amin? Sasa wao wanashangaa, wao wamezoea baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Allahu akbar.
Sasa wanashangaa huyu mchungaji gani huyu anayesoma surati Al-Fatiha?
Mama Mazengo anakuwa sema kaenda kutafuta hela.
Hiyo ya kutafuta hela mimi sijui. Mimi sijui, inawezekana yeye ndio nafsi yake inajua kama kaenda kutafuta hela, alamu ya alamu Allah ndio anajua, siwezi kumsemea.
Sasa kusema kwamba kule anasoma Al-Fatiha maana yake si kwamba si wa upande wenu.
Mimi ndo nachoshangaa kwa nini surati Al-Fatiha akaisomee kule? Kwa nini unasoma surati Al-Fatiha bila kuwa na udhu? Kwa nini unasoma surati Al-Fatiha sehemu ambayo umeingia ndani na viatu? Ndio nachoshangaa mimi, kwa sababu surati Al-Fatiha inataka kusomwa na imamu. Istaqimu, atadilu, stau, nyosheni mistari, zimeni simu. Alhamdulillahi rabbil alamin, nasoma surati Al-Fatiha, watu wanaitikia amin msikitini. Sasa PM anasoma kanisani. Naam.
Bwana
She, tubaki hapo kwa IPM. Katika moja ya mahojiano yake ambayo alifanya alisema kwamba Alipokuwa ametokewa na Yesu kipindi yupo msikitini anaswali siku ya Ijumaa, akatokewa na Yesu. Alipowashirikisha baadhi ya viongozi wake na Waislamu wenzake, walimpuuzia na hawakutaka kumsikiliza. Anasema angepata walau muda wa kusikilizwa na viongozi wake wa dini wa Kiislamu, labda huenda leo hii asingekuwa Mkristo. Hili linaleta picha gani? Labda
Yesu alimtokea msikiti gani?
alokuwa na swali
Wapi? Msikiti gani? Msikiti gani yeye alitokewa na Yesu msikitini? Yaani Yesu mbinguni, aache mbinguni aje msikitini huku. Msikiti gani? Sasa wewe ukienda umuulize msikiti gani uliyemtokea Yesu, kwa sababu Yesu alishatoa tahadhari. Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, atawaambieni mimi niko jangwani, msisadiki.
Do.
Wakiwaambieni niko huku, msisadiki. Tena mwenyewe akasema siku ya kiyama itakuja kama umeme unasavyo. Sasa mimi nashangaa huyo IPM ukakutana naye wapi? Wapi? Basi hata kama nikutana naye angepiga picha akatuletea, jamani Yesu nimekutana naye. Sasa wewe picha hujapiga naye, unatuambia umekutana naye wapi?
IPM sio nabii wa kwanza kusema ametokewa na Yesu. Manabii wengi sana wanasema wametokewa na Yesu. Huyu Yesu anayewatokea hawa manabii ni Yesu yupi?
Ndio ukawaulize wao sasa ni Yesu. Hata mimi ndo nashangaa, yani mimi naungana na wewe. Ni Yesu gani anayewatokea hawa miaka 2000 iliyopita wanakuja wanatokewa na Yesu? Ni Yesu gani? Kwa sababu Yesu alishaweka tahadhari, wakiwaambieni yuko jangwani msisadiki. Yesu alishaweka tahadhari kabisa, msisadiki. Kwa hiyo huyu PM huyu IPM huyu ana jambo lake mwenyewe na yeye anajua anachokifanya.
IPM. Lakini amesema amesoma mpaka chuo cha Uislamu cha dini ya Kiislamu.
Unaweza ukasoma usielewe ulichokisoma. Unaweza ukasoma usielewe unachokisoma. Kwani PM katika maisha yake yote, katika maisha yake yote PM anaweza akakueleza kilichomfanya atoke kwenye Ukristo, kwenye Uislamu kwenda kwenye Kristo ni nini?
Amesema ametokewa na Yesu.
Kutokewa na Yesu sio ishara. Sio ishara hiyo ya kuambia uache dini yako, sio ishara. Naam.
Itakiwa afanye nini? Sheikh Mazinge.
Itakiwa abaki kwenye Uislamu.
Kutoka ni dhambi.
Sana kubwa. Sana.
Uislamu aliyetoka kwenye Uislamu.
Hukumu ya Muislamu anayeritadi ni Mtume anasema huyu auawe. Ni Mtume. Hukumu ya mtu anayeritadi.
Kwa hiyo IPM watakiwa wawe.
Mimi sasa sijui. Mimi nimesema hukumu, sijasema uawe. Hukumu anayosema Mtume. Sababu sheria nyingi manabii wamesema lakini hazifuati. Sio hiyo tu, hata sheria mzinifu. Watu wengi wanazini, watoto wengi wapo wazinaa. Mtu wetu wenyewe kabisa, hasa hawa mastaa wengi wana mitoto haya zinaa. Unaona bwana, Mtume anasema mwanaume mzinifu na mwanamke mzinifu wakiwa hawajaolewa wapigwe mawe, wakiwa wameoa wauawe. Nabii Ibrahim alikaa muda mrefu zaidi ya miaka 90 akawa hajapata mtoto. Baadaye akapata mtoto, ile mtoto akawa alikuwa anaitwa Nabii Ismail. Mwenyezi Mungu akamletea ndoto kwamba umchinje Nabii Ismail. Ndoto ya kwanza, ndoto ya pili, ndoto ya tatu akamfahamisha mwanaye, akamwambia nimeoteshwa nikuchinje mwanaye Ismaili.
Mwanae Ismail.
Yule mtoto akasema, baba, timiza ahadi ya Allah, utanikuta insha Allah.
Mtoto anasema hivi.
Mtoto anasema, watoto wa sasa hivi hawezi. Angalia watoto waliolelewa, watoto wa mitume. Alafu baadaye na yeye akaja akawa mtume Nabii Ismail. Kwa sababu Nabii Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Nabii Ishaka, Ismail na Ishaka. Ishaka ni mtoto wa pili wa Nabii Ibrahim. Umeelewa? Katika ukoo wa Nabii Ibrahim, katika ukoo wa Ishaka ndio wakatoka Mayahudi, katika familia ya Ismail wakatoka Waarabu. Kwa hiyo utakuta wakati ule Ibrahim bado ana wasiwasi, ndoto ikamwijia tena, akamwambia mchinje.
Chinje huyo.
Mchinje huyo. Akamchukua mtoto akaenda sehemu mbali kidogo, akamwambia baba, wakati unataka kunichinja basi naomba unifunge kitambaa, kwa sababu najua utanionea huruma.
Mtoto anasema, anamwambia baba.
Mtoto anasema, mtoto anataka pepo. Mtoto anajua kuna moto na pepo, mtoto anataka pepo, anataka apate radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pale Ibrahimu anachukua anataka kupiga kisu, ndio akaja malaika na kondoo. Ile unasikia sasa Idul Udhuhia anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaika huyo. Ibrahimu anajibu la ilaha illallah wallahu akbar. Nabii Ismail akajibu Allahu akbar walillahil hamdu. Anaangalia pembeni anakuta kondoo, ndio ikawa sababu ya Nabii Ibrahim kumchinja kondoo. Kwa hiyo Idul Udhuhia hii mfungo tatu, hata panaenda Maka wanakwenda kukumbuka namna gani Nabii Ibrahim alivyotaka kumtoa kafara mwanaye.
Okay.
Naam.
Kumtoa kafara.
Kumtoa kafara, naam.
Okay. Watu wakisema kwamba kumtoa kafara ni kwa ni neno ambalo lina ukakasi sana wale. Kafara, kafara.
Yaani kumtoa kwa ajili ya Allah. Yani kumtoa kwa ajili ya Allah. Allah akasema huwezi kumchinja huyo, takuletea kondoo. Na hii inaonyesha kwamba Mungu hataki wanadamu vile vile waweze kuuana.
Oh.
Umeelewa?
Ndio maana kaleta.
Ndio akamleta kondoo.
Okay.
Ndio maana hata Biblia inasema yete, tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa sababu kondoo unajua ni mnyama mpole, ndio akamfananisha na Yesu eti naye kondoo. Yani wamemtoa sasa na wao Yesu kwenye unadamu wakampa kondoo. Si unajua hiyo haya? Tazama kondoo wa Mungu ajaye kwa jina la Bwana. Kondoo ndio alioletwa kwa ajili ya Nabii Ibrahim kumchinja. Naam.
Okay. Sawa. Sasa ni mnyama yupi ambaye anastahili kabisa kuchinjwa katika
Wanyama wa miguu minne: kondoo, ng'ombe, mbuzi, ngamia wanaruhusiwa kuchinja.
ngamia? Oh.
Naam.
Lakini sasa hivi watu wamegeuza kwamba ukichinja unaweza kupata mafanikio. Ipoje?
Kuchinja kupata mafanikio kwenye dua, naam. Naam. Unachinja lakini kwa ajili ya Allah, usichinje kwa ajili ya kumshirikisha Allah.
Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar.
Inna atwainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shanihaka huwal abtar.
Tusali kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah.
Na unachinja kwa ajili ya Allah. Yaani unamwambia Rabbi, namchinja mnyama huyu kwa ajili ya mambo kadhaa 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 kadhaa. Naam.
Kwenye kuchinja ndo kuna mafanikio, kumwaga damu, kumwaga damu kuna mafanikio.
Na ndio kwenye mafanikio. Sio kwa kuchinja kama anavyochinja yule PM IPM.
IPM.
Maana nasikia na nyinyi wewe sikukuu nasikia na nyinyi mnachinja kule.
Anachinja IPM.
Anachinja IPM eh? Anachinjaje kule? Anachinjaje kule?
Sio anachinja ili watu wapate mafanikio. Kama ulivyosema kwamba wanachinja kwa ajili ya mafanikio wakimtaja watu.
Mafanikio gani sasa? Kwa hiyo wanaiga huko kwenye au kwa sababu Biblia haijasema wachinje.
Ukweli.
Biblia haijasema wachinje.
Anasema Biblia imesema wachinje.
Wapi? Wapi?
Kama Ibrahimu alichinja.
Sasa Ibrahimu ni katika Qur'ani ndio inatuhadithia hivyo.
Oh. Kwa hiyo anakosea anapochinja.
Wewe ulimuuliza kwanza, wewe ulimuuliza unapatia?
Anasema ndio anapata.
Yule anajua ili upate mafanikio lazima uchinje.
Na kwako wewe unathibitisha kwamba ili upate mafanikio lazima.
Lazima uchinje, lazima uchinje. Na mafanikio gani? Sisi kule Wanaislamu wanapokwenda wanachinja. Kwanza wanapata mafanikio aina mbili katika shughuli zao za hapa duniani na kwa ajili yale madhambi walioyafanya, yani wanatoa kafara. Ndio maana una mahujaji wote wanaekwenda kule lazima wachinje. Wakishachinja wananyoa, wanakwenda wanampiga shetani, hija inakuwa imekwisha. Naam.
Sawa. Labda mafanikio gani ambayo mtu anayapata akichinja?
Kachinja kwa ajili ya Allah.
Kachinja kwa ajili ya Allah.
Kichinja kwa ajili ya
Mwenyezi Mungu anampa mafanikio kama alivyompa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alisimama akaomba dua, akaombea dua mji wa Maka. Akaambia Mwenyezi Mungu, tunakuomba wakazi wa Maka usiwafanye maskini, na mji huu uwe na baraka, uwe na chakula cha kutosha. Wanakwenda waumini pale zaidi ya milioni 4 na hakuna ujaji hata mmoja aliyerudi akakwambia kalala njaa.
watu walipata chakula.
Wote wanakula na wanalala na wanakunywa maji ya Zamzam, maji ambayo Nabii Ismail alikuwa akipiga mguu mama yake na yule Hajira anakwenda anatembea analia, Mungu akaleta kisima pale.
Maji ya Zamzam.
Wakati anapiga miguu, alivorudi yale maji yule mama akaambia Zamzam, maana tulia Zamzam. Ndio maana unaona watu wakienda Maka wanarudi nao. Ushawahi kuona yale maji ya Zamzam? Muulize PM anayajua.
Maji ya Zamzam.
Anajua, anayo.
PM.
Anayajua. Au unaona Manabii wa wote, manabii wenu hao wote hao maji ya Zamzam wanayajua, wote wanayajua.
IPM waliambia watu wachinje siku ya Pasaka.
Kwa hiyo
Sasa Pasaka sio kuchinja, Pasaka ni kuvuka.
kuvuka
Pasaka maana yake wanaita ni Passover. Kuvuka. Kuvuka wapi? Mto Misri. Wana wa Israeli walikuwa wameshikwa na Farao, Musa akaenda kuwatoa utumwani miaka 400.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Miaka 400.
Do.
Walivyofika pale, Farao anawafuata wana Israeli wakamwambia, we Musa umefanyeje? Wanakuja pale, Musa akatoa fimbo yake akaipiga bahari ile katika njia 12.
njia 12.
Wakapita wale mataifa 12 ya Bwana Israeli, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, kila kabila ilikuwa inapita katika njia moja.
Okay.
Maji yalisimama, lipigwa bahari, maji yakasimama ya huku na ya huku, zikapatika njia 12. Ndio pale jua likapiga kwenye ardhi ya bahari ya Shamu. Ndio sehemu ambayo ilipata jua mara moja, haitopata tena mpaka siku ya Kiyama. Manake baada ya kupiga Musa fimbo, yale maji yalirudi juu. Kwa hiyo pale chini hapakupata jua tena, na hawatopata jua tena mpaka siku ya Kiyama. Wana wa Israeli wakavuka. Kwa hiyo ile ndio inaitwa Passover.
Oh, sio kuchinja.
Waislamu ile siku wanaita siku ya Ashura, siku wana wa Israeli walikombolewa kutoka Misri. Naam.
Wale Wakristo ambao walichinja kwa IPM siku ya Pasaka, wale walikosea.
Wale Wakristo waliochinja kwa pia walikosea, kwa sababu Yesu hajawaambia wachinje.
Walikosea.
Yesu hajawaambia chinjeni.
Okay.
Hakuna andiko kwenye Biblia Yesu aliwaambia mkitaka mfanikiwe chinjeni.
Oh.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Mimi ndio msomaji wa Biblia. Nimesoma King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible. Hakuna sehemu Yesu alipowaambia wanafunzi wake chinjeni. Ni siku moja tu Petro alitaka kumkata sikio mwanafunzi mwenzie, akaambia rudisha ala yako kwenye kisu chako kwenye.
Sikukuu ya Pasaka.
Unakumbuka hiyo? Yaani ina maana kumkata mwenzio ni vibaya. Hiyo tu ndo nakumbuka. Hapo nazungumzia kisu kuchinja. Lakini Yesu hajasema watu wachinje, wala hakuna dua aliyowafundisha wanafunzi wake wawafundishe Wakristo kuchinja.
Unapoona IPM anasema kwamba chinjeni ili mpate mafanikio na mafanikio yenyewe mpate utajiri.
Anachukua kwenye Qur'ani. Kwa sababu PM si Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Sio alikuwa mpaka sasa. Alikuwa wapi?
Oh, ni Muislamu yule.
Ni Muislamu.
Hadi sasa hivi.
We muulize, we PM Mkristo?
Sasa ni Mkristo pia.
Wa dini gani anasema? Wa dini gani kasema?
Ya Kikristo.
PM ndio maana anawafundisha mpaka Wakristo dua ya kuendea chooni. Anaambia mnataka kuingia chooni, nasema
Allahumma inni,
Allahumma inni a'udhu bika minal hubuth wal habaith. Wewe hujaisikia hiyo nani?
Alikuwa anafundisha, alikuwa anasema wakati
Alikuwa anawafundisha kwamba hii dua ndio unaingia kwa sababu chooni kuna wadudu wabaya.
oh.
Yesu hajafundisha dua ya kulala, hajafundisha dua ya kuchinja, hajafundisha dua sijui ya nini. Yesu hajafundisha Biblia nzima. Kwanza Biblia nzima haina dua.
Biblia nzima ina
Haina dua.
ya kulala usiku.
Hakuna ya kulala. Biblia imefundisha dua ya kuswali tu. Katika Mathayo 6:9 anasema nanyi mnapotaka kuswali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, kama mapenzi yako yatimie. Unaona bwana, utusamehe dhambi zetu, utupe leo riziki yetu. Hii Biblia inasema utupe leo riziki yetu. Kwenye Biblia ya Kikatoliki imesema utupe leo mkate wa kila siku.
Oh.
Kwa hiyo pale kwenye riziki yetu wamebadilisha, wameweka mkate.
Mkate. Okay, sawa. Kwa hiyo IPM anakosea anavyoachi.
Anakosea, hakuna sehemu Yesu amesema Wakristo wachinje.
Kwa hiyo anafuata dini yenu.
Hakuna.
Vipi akirudi Uislamu utampokea?
Anakuja tu. Kwani Uislamu inatakiwa Uislamu ukiritadi mara tatu ndio haramu. Unaritadi tu. Si umeona umekosea? Unarudi, alafu unafanya toba tanasua. Toba tanasua unaijua? Yaani unatubia dhambi ambayo hutoirudia mpaka unakufa.
hiyo ndio toba sana.
Hiyo ndio inaitwa toba tanasua. Sio umerudi huku baadaye umesikia njaa umerudi tena huku. Hiyo hamna. Bora ubaki huko huko.
Kwa hiyo huku kuna njaa.
Kwani sio kuna njaa.
Huku sio kama kuna njaa. Nasemea mfano, sio umekuja huku umeona sehemu kuna hela ukasema niende kule nikachukua hela afu nirudi huku. Kwenye Uislamu hauna njaa.
Hakuna njaa.
Hakuna njaa Uislamu. Hakuna njaa hata siku moja.
Ila kuna nini?
Kuna mafanikio tu.
Okay.
Mafanikio yenyewe mtu anasema Mtume, mkifanya mema yale aliyoruzukuni Mwenyezi Mungu, mkatenda mambo mema, Mwenyezi Mungu anakulipeni pepo. 40 40 Qur'an. Naam.
Ukikutana na IPM leo utamwambia kitu gani?
Arudi kwenye Uislamu. Kwa sababu ni fundi wa kusoma aya.
Ni fundi yule.
Ni fundi anajua.
Anasoma aya hizo.
IPM ni fundi wa kusoma aya.
Anasoma aya hizo kanisani. Je, ni dhambi?
Anajua IPM kusoma aya kanisani sio dhambi. Dhambi ni yule unayesema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mnajua mnalolifanya, lakini nyinyi wenyewe nakushindeni. Kusoma Qur'an kanisani si dhambi.
Oh, kusoma sio.
Si dhambi.
Okay.
Si dhambi. Na ndio maana utakuta hata yule nani muadhiri maarufu duniani Ahmed Deedat alikuwa anakwenda kanisani. Mimi mwenyewe nimeshaenda kanisani, nafanya mihadhara kanisani, nafanya debate, watu wanaingia kwenye dini ya Allah, wanasilimu.
Oh.
Nishafanya na wasabato. Kwa hiyo si dhambi kusoma Qur'ani. Si dhambi.
Na jina lako ni maarufu sana kwenye nyaya.
Mimi nimeanza zamani kuhubiri, hata IPM nafikiri bado hajazaliwa.
Eh?
Alikuwa hajazaliwa bado.
IPM.
Mimi na miaka 46 nafanya kazi. Muulize IPM ana miaka mingapi?
Ah.
Muulize.
Umeanza kazi ya uwadhiri ukiwa na miaka mingapi?
Midogo sana kama 23.
23. Okay, sawa. Kuna changamoto yote ambayo ulikutana nayo?
Nishafungwa. Nishakwenda jela, nikatolewa na Mwinyi marehemu, alhamdulillah.
Ulikaa muda gani?
Nilifungwa miaka 8 nikakaa miezi 3.
Miezi 3.
Naam.
Okay, kwa kesi gani?
Kuvunja mabucha ya nguruwe. Kwamba nilivunja mabucha ya nguruwe na nikaiba mzani wa nyama nguruwe.
Ulifanyaje? Ilikuwa wapi?
Manzese. Kwani wewe hujui?
Sasa uko unapeleka wapi Sheikh Mazinge?
Nashangaa waulize walionifunga.
Mzani ule.
Wewe ulikuwa unapeleka wapi hiyo mzani?
Nashangaa eti wewe mimi wakwenda kuiba mzani wa nyama ya nguruwe. Huo wa ng'ombe sijaiba. Nikaiba wa nguruwe.
Lakini ulivunja.
Lakini ukuwepo.
Siku wala sikuwepo. Lakini yule hakimu aliyenihukumu Mungu alishamchukua. Alikuwa anaitwa Project Rugazia.
Lugazia kwamba wewe umevunja
Naam. Nimevunja bucha ya nguruwe na mimi ndio aliniona nimebeba mzani wa nyama ya nguruwe. Sasa wanajua wao.
na nyama ulipeleka wapi?
Kwa hiyo hiyo ndio mitihani niliyoipata.
Muuzaji hapo. Okay.
Ilikuwa kazi mwaka 93 kwenda 94.
Okay.
Naam.
Sawa, ukikutana na wale ambao wanajiita mitume na manabii, utawaambia nini?
Wanipe ushahidi wa utume wao.
Wakupe ushahidi.
Wa utume wao.
Oh.
Wanipe ushahidi. Aliyewaambia wawe mitume nani? Aliyewaambia wawe mitume nani?
Anasema kuna ufunuo.
Upi? Alafu unajua mitume, unajua kuna ili uwe
Naam.
mtume kwanza ni lazima wewe uongee na Mola wako akupe ufunuo, uhai.
Okay.
Yesu anasema nisemayo mimi sio yangu, ila Baba aliye nipeleka. Mnaoyasikia sio yangu. Kwa maana hiyo mimi Yesu nalitumwa. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 33:40, makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si baba yenu.
Okay.
Mwenyezi Mungu anasema amemchagua Musa alipomwita katika jabal Twa, akaambia hapo unaposimama ni mahali patakatifu, vua viatu vyako, akampa utume. Alipoona anaona nini? Kijiti kinateketea. Kwa hiyo kila nabii alikuwa anaongea na Allah kwa kupitia moja kwa moja au kuongea na malaika.
Au kuongea na malaika. Na wenyewe lakini pia wanasema naongea na malaika.
Malaika wa wapi?
Wanaongea kupitia ndoto labda.
Ndoto gani? Unaweza ukaota huko Marekani, kumbe uko kwa Firdaus.
Wengine wanasema wanaongea na Mungu kabisa
Una wapi? Unaongeaje na Mungu? Lugha gani unaongea naye Mungu?
kupitia ndoto.
Lugha gani unaongea Mungu? Kwa sababu kila nabii anayetumwa huwa anakuja na ile lugha ya huyo nabii aliyetumwa.
Okay.
Yesu alikuja na Kiaramaik, Musa aliongea Aramaic, Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa Kwa lugha ya Kiarabu, lugha yake. Ndio maana unaikuta Qur'an.
Okay.
Hii Qur'an unaiona hii, ndio maana unakuta, naomba hiyo Qur'an hapo. Naomba hiyo Qur'an hapo juu.
Hiyo.
Hiyo hiyo juu hiyo. Naomba hiyo Qur'an hii hapa.
Ndio.
Umeona shekhe?
Yeah.
Hii ni original.
Biblia hiyo.
Original.
Nyeusi.
Hii ni original.
Nyeusi, nyeusi. Biblia ile pale.
Okay.
Biblia ile pale Biblia.
Mpenzi mtazamaji, Sheikh Mazinge huyu.
Leta.
Umeona hii ni original. Hii.
Original.
Hii ni original ilivyoteremka hivyo hivyo. Hii haijabadilishwa hii.
Ah, hajabadilishwa.
Ilivyoteremka kwa mtume ndivyo ilivyowekwa hii. Original.
Ndio.
Na hii hapa Biblia hii.
Agano la Kale.
The Old Testament hii.
Agano la Kale.
Agano la Kale hii.
Agano la Kale.
Hii Biblia hii. Hii hapa. Umeiona hii?
Okay. Kwa nini sasa hivi haisomi hiyo Biblia Agano la Kale?
Agano la Kale. Kwa sababu wanasema wao wako kwenye Agano Jipya.
Wewe unatumia Biblia gani?
Mimi natumia yote, nasoma zote kwenye Agano Jipya, Agano Jipya, Agano la Kale, zote nasoma.
Unasoma zote? Oh.
Naam.
Okay, sawa. Unahisi labda kuna vitu gani ambavyo havipo kwenye Agano Jipya lakini Agano la Kale vilikuwa?
Agano la Kale, ukisoma Agano la Kale ilikuwa nafundisha Uislamu mtupu.
Agano la Kale.
Usiabudu sanamu. Bwana. Hija, nendeni mkaiji.
Okay.
Inazungumzia kutawadha.
Agano la Kale hiyo.
Agano la Kale hilo.
Kwa Agano Jipya hamna hizo.
Kwenye Agano Jipya hakuna.
Oh.
Kwenye Agano Jipya hakuna.
Okay.
Kwa hiyo IPM ni nani?
IPM.
IPM.
Anaitwa Prophet IPM.
Prophet IPM.
Unataja vizuri kabisa.
Prophet IPM. Maana yake mtume IPM.
Nabii.
Nabii wa zama hizi.
What? Azama hizi.
Wa zama hizi.
Okay.
Maana yake ukiwa nabii wa zama hizi, maana yake manabii wote wa zamani hawana maana.
Hawana maana.
Ndio maana yake.
Kwa nini wanakuwa hawana maana?
Kwa sababu kila nabii aliyekuwa anakuja baada ya nabii fulani kuondoka.
Okay. Sawa. Sawa, eti ni kweli Yusufu alikufa baada na kuchukua dhambi za watu?
Yusufu ndio nani?
Eh?
Yusufu ndio nani?
Ah, okay, sawa. Ni kweli Yesu alikufa na kuchukua dhambi za watu?
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Zambi za nani? IPM kazaliwa juzi. Yesu kishakufa miaka 2000. Zambi gani alichukua?
Okay, za Kristo.
Waulize hawa manabii wa sasa hivi wamezaliwa miaka mingi. Manabii wote wa sasa hivi hawafiki miaka 40.
Eh?
Hawafiki. Yesu alishaondoka miaka 2000 ishapita. Anabebaje dhambi ya wewe hujazaliwa? Anachukuaje dhambi zako? Hivi unanielewa unielewi?
Nakuelewa.
Anachukuaje dhambi zako wakati hujafanya?
Ndio.
Anachukuaje dhambi zako wakati hujafanya dhambi? Yeye wakati anaondoka wewe hujafanya dhambi, kachukuaje dhambi?
Kuna wengine walikuwepo pia.
Ukina nani?
Wakristo wengine.
Sasa Mungu atakuwa kaonea, kwa sababu wakati anakufa yeye kuchukua dhambi za waliopo, kuna wengine walishakufa na madhambi. Wale atawachukulia nani? Wakati Yesu anakuja kufa duniani kwa imani yao, kuna watu wengine walishakufa.
Na watu wengine washakufa.
Wale aliwachukulia nani madhambi?
Walienda kulipa wenyewe.
Kawachukulia nani? Atakuwa Yesu anapendelea.
Anapendelea. Sawa, neno lako moja kwa IPM.
Neno langu kwa PM, amuogope Mungu. Neno moja kwa IP, sio IPM, sikiliza. Sio neno kwa IPM. Sikiliza. Sio neno kwa IPM. Neno kwa hawa wanaojiita mitume hawa wote hawa.
Sawa, neno wanaojiita mitume.
Wamuogope Mungu. Wote hizo mali wanazozipata wataacha. Majumba aliyekuwa nayo mazuri wataacha, watakwenda kusimamishwa. Hizo mali walizozichukua, hizo mali walizozichukua za watu kwa kuwafundisha kitu ambacho Yesu hajakifundisha, wataambiwa wazirudishe siku ya kiyama.
Kumbe wanapata mali.
Nataka nikupe mfano. Unaenda kumchukulia mgonjwa, unamwambia lete 600,000, 700,000 nikutibie. Alafu yule mgonjwa haponi.
Mitume hao.
Mitume hao
Wanafanya hivyo.
wanafanya hivyo ndio.
Oh.
Alafu Yesu anasema, hao maprofeti wote unaowasema hivi, sijui huyo IPM, Na hao wengine sina haja kuwataja. Wote matajiri, wanatembelea magari ya milioni 800 800, wanazaa magari 10. Sasa nataka nikuulize wewe, nataka nikuulize. Ushasoma vizuri Biblia? Ukisoma Mathayo 6:9 kwenda chini. Mathayo 6:15 inasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Yesu anasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Naam.
Okay, sawa. Kwa hiki ambacho wewe unaona kabisa wapo tofauti na upande wenu, huwa unakutana nao lakini.
Sio wako tofauti na upande wetu, wako tofauti na maneno ya Mungu.
Oh.
Yaani maneno ya Mungu yanaagiza vingine, maneno ya Mungu yanaagiza vingine, wao wanasema vingine.
Sema vingine. Okay.
Yaani Mungu anaagiza vingine, wao wanasema vingine.
Lakini huwa unakutana nao, huwa unawashauri kitu gani?
Hawaji kwangu, wananiogopa wote. Wote wananiogopa. Wote manabii, wote hao manabii wote hawa hapa Dar es Salaam nzima, na huyo IPM sijui nani, wote wananiogopa mimi. Sasa kama wewe mimi nasema uongo, waambie wao, waandae mdahalo, mkutano, afu waambie kuna yule Sheikh Mazinge anakutakeni nyinyi na wafuasi wenu.
Do.
Anakutakeni nyinyi na wafuasi wenu.
Okay. Kuna shehe, kuna mchungaji yote labda anakuweza wewe. Yaani nayo bado.
Hakuna hata mchungaji mmoja anayeniweza, hayupo.
Wote wana
Hakuna hata mchungaji mmoja anayeniweza, hakuna. Hakuna.
kweli.
Hawapo.
Wachungaji wote shehe.
Hakuna mchungaji yoyote anayeniweza, hayupo.
Aise.
Mimi ndio mwalimu wao.
Mwalimu
Mimi ndio mwalimu wao.
wa wachungaji wote.
Wote hawa mitume sijui nani au miungu miungu hawa hawana lolote. Naam.
Kwa nini wachungaji wengi wamekuwa na mtu anaanza kidogo kidogo mchungaji, mchungaji baadaye anakuwa mtume?
Apate kuwadanganya watu vizuri. Si unajua mtu ukimwambia mtume anajua wewe una makarama.
Je, kuna andiko lolote kwamba labda linawazungumzia hawa manabii kuwepo kwa huu wingi?
Ni Yesu tu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Mathayo 24:24.
Mathayo.
24:24.
Mpe huyo.
Inasemaje?
Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Imetajwa kwenye Biblia.
Watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata hao waliyekuwa wateule.
Imeandikwa hiyo kwenye Biblia.
24:24 Mathayo, Biblia zote.
Kwa maana hata hao sasa hao waumini ambao wanaenda kujazana huko kwa hao manabii wao hawaisomi hiyo Biblia.
Yesu anasema popote ulipo mzoga ndipo anapokusanyika tai. Popote ulipo mzoga ndipo wanapokusanyika tai. Alafu Yesu anamaliza kwa kusema ingieni katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu mlango unaoingia unaoenda katika upotofu ni mpana na wanaoingia ni wengi.
Yesu huyo.
Yesu huyo maneno yake huyo.
Wala sio Mazinge.
Ndio unaweza kukuta mtu anasema leo nataka niombe nchi usiku wa kukesha watu. Yesu anasema ingieni katika mlango ulio mwembamba.
Yesu mwenyewe huyo.
Yesu mwenyewe huyo.
Sasa ina maana hawasomi hayo maandiko
Kwani huyo wanasoma? Kwani wao wanasoma? Wanasoma na ukiwaambia hizi aya zipo. Hizi aya zote nilizozitoa hizi. Hizi aya zote nilizozitoa hizi. Zote zimo. Na kawaonyeshe, mwambie Sheikh kasema.
kwamba
24:24 watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
kwa maana manabii ambao wametokea kwa zama hizi wote.
Wote kwa maneno ya Yesu waongo. Wote kwa maneno ya Yesu. Yesu alikuwa anasema kweli, aliota, alikuwa anaota, anajua, anaambiwa na Mungu tabiri. Yesu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Lakini kwa Waislamu na Wakristo wote ni watu wamoja, ni Mungu, ni ndugu.
Udugu vipi?
Waislamu na Wakristo watu wamoja.
Ni udugu wa kiubinadamu, kwa sababu Adam na Hawa ndio waliyemtoa Mkristo na ndio waliyemtoa Muislamu.
Wakristo wanasema kwamba Waislamu mnafuga majini na nyie mnasema wao waongo.
Wangekuonyesheni hayo majini. Wangekuonyesheni kwamba hili jini moja tumelitoa kwa shehe mkuu au tumelitoa kwa shehe wa mkoa au kwa sharifu au kwa Mazinge.
Au masharifu.
Wao wanasema tu, kusema ni kitu cha kawaida.
Kwamba
Wanasema Waislamu uchawi.
Alafu sikiliza sana, wachai wapi? Wao ulishawahi kuona msikitini wanatoa mapepo?
eti Mazinge anafuga majini.
Ngoja kwanza, ulishawahi kuona msikitini wanatoa shehe kasimama, sasa tunaanza kutoa mapepo kwa jina la Muhammad, mapepo yanatoka? Ushawahi kuona? Kanisani ndio wanafanya hivyo. Nenda kwa makanisa yote ndio utakuta hiyo. Kwa jina la Yesu, haleluya, toka. Sasa wewe unaweza kutoa kitu wakati hujui kiko wapi. Ukisema toka maana unajua kiko wapi.
Wanasema hivyo kwa sababu wapo baadhi ya mashehe pia nao wanasema wanatoa majini, lakini pia kuna watu wakipandisha mashetani ambayo wanaongea Kiarabu kwa wamekuwa wakilileti kwamba hao ni Waislamu.
Kuna tofauti ya kusema Kiarabu. Kila anayesema Kiarabu sio kila anayesema Kiarabu ni Muislamu. Kuna Waislamu Waarabu kibao huko ni Wakristo. Umenielewa bana? Kwa hiyo hakuna Muislamu anayefuga majini, hakuna. Majini ni viumbe. Mwenyezi Mungu anasema amewaumba wanadamu na majini wapate kufanyeje? Kumwabudu.
Hujawahi kutana na jini lolote wewe?
Leo nikutana nalo wapi? Wapi? Sijakutana nalo.
Hujawahi kutana nalo?
Sijakutana nalo. Sijakutana nalo.
Na
Ila mashetani nishawahi kukutana nao.
mashetani.
Kwa sababu Yesu aligeuka nyuma akamwambia Petro, nenda nyuma yako shetani. Kwa yule binadamu. Kwa hiyo mashetani wa kibinadamu wapo. Na unamkuta mtu anazini, anaiba, mwizi, mshenzi, wewe unajua shetani.
Unamjua kiboko ya wachawi?
Kiboko wachawe. Ile alikuja akawatapeli watu hapo. Akaenda Kongo akajidai.
Nabii.
Nabii wa nini? Wewe nabii unawatapeli watu. Wewe mgonjwa kumwona 500,000. Mgonjwa kumwona 500,000. Yule mpaka serikali. Kwanza mimi umesikia pale ndio nilipongeza serikali ya Mama Samia. Maana kapelekewa wapi? Yule kapelekewa watu yule. Nendeni na 500,000 hizi. Akaona siku hiyo watu wamejaa, akaona
Leo sikia pesa.
leo siku ya pesa, kakusanya zote. Siku ya pili akamwambia hapa kuhusu hapa.
Aya, sawa. Tumemwona mfalme wa kike naye, Mfalme Zumaridi ambaye amejiita Mungu kule Mwanza.
Yule chizi. Chizi, Mungu ana bleed. Yule chizi. Yule mweu. Si unaona?